Usimamizi endelevu wa misitu kukuza uchumi kwa hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza ni usimamizi endelevu wa misitu unasababisha ukwamishaji wa shughuli nyingine za kiuchumi ikiwemo kilimo. Kama inavyojulikana, ili nchi itegemee misitu inahitaji iwe na misitu, inahitaji iwe na eneo kubwa. Kwa hiyo ilo eneo kubwa litakwamisha shughuli nyingine.
Misitu ni sehemu ya ardhi yenye mkusanyiko wa mimea au uoto ambao hujumuisha miti, vichaka na viumbe hai wengine kama vile wanyamapori. Lakini vile vile misitu huweza kuwa ya asili au ya kupandwa. Kwa mfano, msitu unaopatikana katika mlima wa Togoro ni msitu wa asili, lakini misitu ambayo inapatikana katika mlima Sao kule Mufindi Iringa ni misitu ya kupandwa.
Nipo hapa kuuliza swali kwa washiriki wote wawili. Je, huu usimamizi endelevu wa misitu una faida tu, hauna hasara?
Kujibu swali lililoulizwa na mwenzangu hapa. Kama mada husika inavyosema kwamba usimamizi endelevu wa misitu kukuza uchumi, lengo ni kuangalia ni namna gani usimamizi endelevu wa misitu unaweza kusaidia kukuza uchumi katika taifa letu. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeelezea zile njia au namna vipi ule usimamizi endelevu wa misitu ambao unasimamiwa na serikali unaweza kuchangia uchumi katika taifa letu.
Kwa maelezo hayo, huoni kama unapoteza maana ya mdahalo?
Hapana, maana ya mdahalo haitapotea kwa sababu kama hoja inavyorejelea usimamizi endelevu wa misitu kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa. Kwa hiyo kilichotolewa hapa ni elimu na njia za kupambana jinsi gani ya kuhakikisha kuwa tunahakikisha kuna usimamizi endelevu wa misitu kukuza uchumi wa taifa letu.
Nipo hapa kwa ajili ya kupingana na mada ambayo inasema usimamizi endelevu wa misitu kukuza uchumi, hoja zifuatazo. Hoja yangu ya kwanza ni mafuriko. Nitaanza kuelezea mafuriko kama ifuatavyo. Tunapoangalia katika picha yetu hapa, tunagundua kwamba kukiwa na misitu, misitu huwa inapelekea uzalishaji wa mvua. Kama kukiwa na misitu mingi, misitu ikisimamiwa itasababisha kuwepo kwa misitu mingi. Kama misitu ipo mingi, basi mvua itakuwa nyingi, hivyo kusababisha majanga ambayo ni mafuriko na hivyo watu kupata madhara kwenye makazi yao.
Kutoka mashuleni waweze kuwa ni sehemu ya jamii ambayo itakuwa inasimamia na kuhakikisha kwamba tunakuwa na misitu endelevu.
Kesho ni fainali. Unatarajia fainali ya namna gani?
Makubwa zaidi, kwa sababu kwanza leo tumeona actually shule nane zimeingia finali na leo kuna zawadi ndogo ndogo zimetoka, na kesho kuna zawadi kubwa zaidi kwamba za mwanafunzi mmoja mmoja, na kuna zawadi kubwa kwa ajili ya shule. Alafu pia kesho kuna vionjo vingine vya shindano la uchoraji. Kwa hiyo itakuwa ni fainali tamu, huku kuna mdahalo unaendelea, huku kuna masuala ya uchoraji, na pia itachagizwa na fainali. Na kingine ni kwamba leo wanafunzi wamezungumza kuhusu misitu, maana tayari washajua mwelekeo. Kwa hiyo kesho nafikiri watajita.
Leo hii tumekutana hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya tamasha kubwa la MAJIMAJI Serebuka ambapo kulikuwepo na mdahalo. Mdahalo huo ulihusisha shule mbalimbali zinazopatikana manispaa ya Songea. Zilikuwepo shule hizo na kulikuwa na mada isema.
Kwenye tamasha hii nimejifunza mambo mengi yanayohusiana na misitu, pia nimepata motivation speaker kutoka kwa Dr. Tweve. Cha kuambia waandaaji ni kwamba wasikate tamaa, waendelee na kazi kwa sababu ina tija na itawasaidia vijana wengi na wanafunzi wengi ambao wataenda kupeleka taarifa katika maeneo mengi na kupelekea maendeleo katika nchi yetu.
Mdahalo nauona ni mzuri, tena umeenda vizuri kuliko hata nisivyokuwa nimetegemea, na kwa sababu ndo mara ya kwanza kuhudhuria, ni tofauti na midahalo ambayo tayari nimeshahudhuria. Kwa hiyo mdahalo ulikuwa ni mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana.